Leo ni tarehe 21 ya Januari ya mwaka 2022. Kwa wengi wenu ambao hamjui, ni miaka 30 tangu chama hiki kimesajiliwa. Yawezekana wengi wenu walikuwa watoto, lakini bila kulijali hilo, leo chama chetu kimetimiza miaka 30. Na washukuru wote waliokuwepo miaka ile na ambao wako miaka hii. Kwa hii miaka 6 au 7 ya kuzuiwa kufanya mikutano ya hadhara, ni nini maana yake? Kwamba miongoni mwetu mahali hapa kuna watu ambao leo wana miaka 18, umri wa kupiga kura, lakini kwa sababu mikutano imezuiwa kwa miaka 8, ilizuiwa mikutano hii wakati wana umri wa miaka 12. Ukiwa mwanachadema uwe na haki na uhuru, ukiwa mwana CCM, na nasisitiza hili, nasisitiza hasa kwenu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tusijenge tabia ya kuchukia wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya hasira na madhira waliotufanyia. Wanachama wa CCM ni wahanga kama sisi. Ukiingia mtaani mwenu kuna wanachama wa CCM wako choka mbaya kuliko wa Chadema. Wajibu wetu mkubwa wanachama wa Chadema ni kuwashurutisha kwa hoja hawa wenzetu ambao bado wamepotea njia, hawaitambui njia kwenda Kanani, wajue kwamba ndani ya Chadema kuna haki, kuna ustawi, kuna fursa ya kumsaidia kila mmoja wetu akawa raia mwema katika nchi. Hatuwezi kuijenga Chadema leo ya kujenga chama, ya kujenga chuki katika taifa hili. Mkutano mkuu wa baraza kuu la chama chetu nilizungumza kauli moja ambayo nairudia na naiomba viongozi wenzangu kwenye meza kuu waikumbuke. Nilisema Chadema tuna kauli kuu inayosema no hate, no what? No fear. Kwamba natangaza chama hiki sio chama cha chuki. Hatuwezi kujenga utaifa wa nchi hii kwa kujenga chuki. Ndio sababu ya kauli yangu ya Kiingereza MBOWE, no hate. Lakini katika kujenga dhana ya no hate, yani kwamba hatuna chuki, iambatane na dhana ya hatumwogopi mtu. Kwa hiyo wenzetu upande wa pili wasifikiri kwa kauli ya MBOWE ya no hate, there is fear. We have no fear in Chadema. Tujenge taifa lisilo na visasi, lisilogopana, kwamba wenzetu walioko kwenye uongozi na utawala wa nchi yetu, kwa sababu sisi ndani ya chama chetu tunaamini katika umoja wa kitaifa, haki za kitaifa na mshikamano wa kitaifa. Nikafungwa pingu miguuni, nikafungwa pingu mikononi, nikasafirishwa mazingira nisiyoyajua napelekwa wapi.
Nikapelekwa Dar es Salaam na ndio ikawa kesi yangu ya ugaidi. Ndugu zangu wa Mwanza, nazungumza mambo haya, mnaweza kuyaona kama mambo mepesi, lakini mimi kama mwenyekiti wa chama chetu nimeyapitia. Kesi ile ikapeleka miezi 8. Asanteni ndugu zangu wa Mwanza na dunia inayosikiliza, kwa sababu wote mlisikiliza na mkasimama mkasema Mbowe, Mbowe, Mbowe sio gaidi. Na kauli yenu kwamba Mbowe sio gaidi ndio kauli ambayo ilipelekea Mama Samia Suluhu Hassan akanifikia tutafute mwafaka wa kitaifa. Kwa hiyo asanteni kwa msimamo wenu. Asanteni. Tuzungumza na Madam President siku natoka gerezani tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022. Rais akaniambia, Mbowe ukitoka gerezani moja kwa moja njoo tuongee Ikulu. Gaidi Ikulu. Lakini nyewe washikaji kama sangine noma, hebu niambie nani angekata fursa hiyo? Aliyekuita gaidi miezi miwili anakwambia gaidi ukitoka Ikulu, hebu njoo tuongee. Sikuangalia hisia zangu kama Mbowe, niliangalia mahitaji ya chama changu, niliangalia mahitaji ya nchi yangu. Nikasema sitatumia ubinafsi wangu na ego yangu kama Freeman Aikaeli Mbowe, kiburi binafsi changu kaniita mkuu wa nchi. Pamoja na yote walitufanyia, bado ni mkuu wa nchi. Niende sio nikalinde ego ama maslahi yangu binafsi, niende nikasikilize kauli kuhusu taifa langu. Nikaenda Ikulu nikamwona rais. Wengi wakalalamika, wakiwemo viongozi waandamizi kwenye chama changu. Nikasema hawa wenzangu washikaji, tutaelewana with time. Mimi ni kiongozi ambaye nina misimamo iliyonyooka 100%. Wenzangu wakinipinga nikiamini katika ukweli, nitasimama kwenye ukweli bila kujali gharama dhidi yangu binafsi. Nilisimama nikasema, madam watesi wetu wameona kuna sababu ya kuzungumza na watesi wao, nitatumia fursa hiyo. Nilitumia fursa hiyo, na ndiyo hiyo fursa inaniambia leo nazungumza katika viwanja vya Furahisha. Kwa hiyo tuliendelea na mazungumzo kwa muda mrefu. Hayakuwa mazungumzo rahisi. Unapozungumza na watu ambao wako kwenye fursa dhidi ya wewe ambao uko kwenye uonevu. Viongozi wenzangu, rafiki zangu wa karibu mno, wengine hawakunielewa, na hata ikajenga mipasuko kwenye chama chetu pendwa. Wengine wakaenda hatua ya kusema mwenyekiti wetu kaonja nini? Ala, mnajua Mbowe ni lambe asali. Anyway, hayo tuyache. Walikuwa na haki ya kufanya walichofanya, kwa sababu hofu, mipasuko, hisia miongoni mwetu ilikuwa mikubwa kuliko uhalisia. Lakini yote hayo tuyapishe. Mimi kama kiongozi mkuu wa chama hiki nikasema nitasimama kwenye ninachokiamini. Mbowe hakuwahi kuwa mtu wa asali, sio mtu wa asali, na hata kawe mtu wa asali.
Mbowe atabaki kiongozi madhubuti anayeamini katika misimamo bila kujali pembeni kuna misukosuko gani. Nilisimama hivyo kwa niaba ya chama chetu na matokeo yake mnayaona. Leo tuko hapa tunazungumza tukitafuta kesho yetu iliyokuwa bora.